Nani anayeruzuku waja? Nani anayeponya maradhi ya watu? Nani anayewalinda watu na mabalaa? Ni nani anayewafisha watu? Nani atakayewafufua watu? Nani atakayemtazama kila mmoja kwa matendo yake? Ni Allah. Kaifa idha jiina min kulli ummatin bishahid, itakuwaje siku ambayo mitume wote, umma zilizotangulia, kila umma waletwe shahidi wao, kila umma asimame shahidi wao, ashuhudie matendo ya watu wake, jinsi walivyoishi, jinsi alivyoamiliana nao. Wajina bika ala haulai shahida, na wewe Muhammad utakapoletwa ili uwe shahidi wa Waislamu watiwi siku ya Kiyama. Sallallahu ala Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi al-afuwu al-ghafur, yatubu liman tabba wa yaghfiru liman anaba wa yajburu al-maksur. Nahmaduhu tabaraka wa ta'ala hamdan likani'i shakur, wa na'udhu binuri wajhihi al-karim min al-kufri wal-fujur, ونسأله السلامة والعافية فيما هو آت، والعفو عما قد حصل. أشهد أن لا إله إلا الله ملك فحكم فعدل، قدر الأمور من الأدل، فالحكمة لم يفعل والحكمة فعل، لا يسأل عما يفعل، وكل من عده مسؤول. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى محمد الذي إذا قال فعل، المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك في الزبور، المزمل بالفضيلة والمدثر بالطهر والعفاف والمبرأ من الشرور، إذا تكلم وسامعوه، وإذا عمل قلده تابعوه بالإخلاص وليس من أجل الظهور. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين ورسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وبعد. أيها السيدات والسادة، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا منك على هؤلاء شهيدا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa bwana wa viumbe, na si mwingine bali ni Mtume Muhammad. Tumswalie Mtume, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akampa pawa. Tunapozungumzia pawa, tunamaanisha kampa kila namna ya nguvu, yani nguvu alizopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam ala kulli hali wa fi kulli zamani wa makani. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasimamia lengo la kuhakikisha katika ulimwengu huu yuko binti ataitwa Khadija aliyezaliwa na Halima katika mji wa Tiwi, yuko Suleiman aliyezaliwa na Abdallah katika mji wa Tiwi, na hawa watakwenda misikitini, watafunga, wataacha shughuli zao.
Na watakuja katika viwanja hivi kumsikiliza Allah anatakaje, Mtume kaagizaje, nini tufanye. Kikao hiki mnaweza mkakiona kidogo sana katika mtazamo wa macho ya kibinadamu, lakini wallahi nakuambieni kikao hiki ni kikubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, anasema hivi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mjumbe wa Allah juu lake rehma na amani, inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuqi yaltamisuna ahla dhikri, kwamba hakika Allah na kikosi cha malaika, Allah analo kundi la malaika wanaozurura. Katika lugha hii ni lugha maarufu, wanaozurura katika ardhi, wanaotembea katika ardhi ya Allah, yaltamisuna ahla dhikri, wakitafuta kundi la watu waliojikusanya wanamtaja Allah. Wako malaika special ambao Allah anao yeye, kazi yao malaika hawa ni kutembea katika ulimwengu wa Allah wakitafuta kundi la watu waliojikusanya sehemu moja na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume, tumsalie Mtume.
Allahumma salli Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hawa malaika kazi yao ni kutafuta kundi la watu wanaomsabehe Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha wajadu qauman, pindi watakapokuta watu yadhkuruna Allaha, wanamtaja Allah, tanadau, wanaitana malaika hao, halumu ila hajatikum, njooni katika kile mlichokuwa mnakihitaji, njooni katika kile mlichokuwa mnakitafuta. Wakishafika katika kundi kama hili, wanatandaza mbawa zao, malaika wanatandaza mbawa zao ila samai dunia, kuanzia juu ya vichwa vyetu hadi katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika hawa wanatulinda sisi, wanatufunika sisi, kwa kuwa tumekusanyika katika viwanja hivi tukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wakishamaliza, yani tukimaliza shughuli yetu hapa, tukasema assalamu alaikum, tukatawanyika, malaika wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawauliza, na yeye anajua kila walichokuwa wanakifanya. Atawauliza, nini wanachokifanya waja wangu, wanaomba nini? Malaika watamwambia Allah, tumewakuta waja wako wanakutukuza, wanapiga takbira kubwa sana, wanakuhimidi, waja wako wanakushukuru sana, wanakusabehe, waja wako wanakutaja sana. Allah atawauliza malaika, hal raauni, wale waja wangu wameniona mimi? Malaika watasema la, hawajakuona. Fakaifa idha raauni, vipi kama wataniona? Malaika wanasema kama wale waja wako watakuona, watazidisha kukusabehe, watazidisha kukuhimidi, watazidisha kukutukuza. Allah atawauliza, na nini wananiomba? Wananiomba nini waja wangu? Malaika atamwambia Allah, waja wako yasalunaka aljanna, wale wanakuomba pepo, kwamba wakifa watie peponi. Allah atawauliza malaika, hal raauha, hivi hiyo pepo wameiona? Malaika watasema la wallahi ya rabbi ma raauha, hawajaiona pepo. Allah atawauliza vipi kama wakiiona? Malaika watasema kama wakiiona watazidisha kuiomba sana, watatamani kuingia sana, watatamani kukutukuza sana, watatamani kukutaja sana. Hawatoacha vikao hawa, hawatoacha kukusanyika kwa ajili yako. Allah atawauliza tena, wanajikinga na nini? Kwamba waja wako wanasema wakinge na moto wasiangamie.
Allah atauliza, hal raauha, hiyo jahanamu wameiona? Malaika watasema, ya Rabbi, wallahi ma raauha, hawajaiona, hawajauona huo moto. Allah atauliza, vipi kama wakiuona? Fakaifa idha raauha, vipi kama wataona kaa la jahanamu? Vipi kama wataona mlango wa jahanamu? Vipi kama watamuona zabania wa jahanamu? Vipi kama hawa watapitiwa na ule ujoto wa jahanamu? Malaika watasema hawa watazidisha kujikinga kwako ili wasiingie, watazidisha hofu, watakuogopa mno, watakutumikia mno, watajikinga sana ili wasiingie jahanamu. Sasa Allah atawaambia, ushihidukum ya malaikati, na kushuhudisheni, yani kunu shuhadai, kuweni mashahidi wangu mimi. Fa inni qad ghafartu lahum, hao waliojikusanya katika mji wa Tiwi chini ya mwembe, wanawake kwa wanamme, wakafunga milango yao, wakaacha biashara yao, wakapakia watoto wao mabegani, wakaja katika viwanja hivyo, mimi nimewasamehe. Allah akishamaliza kusema hivyo, atatoka malaika mwingine kando, atasema ya Rabbi, ya Rabbi, inna fulanu, hakika kuna mtu fulani alikuwepo na wao, lakini haja yake siyo mkutano. Yuko fulani alienda, haja yake siyo kukutaja. Yuko fulani alienda, haja yake siyo wewe, alikuwa na mambo yake mengine. Subhanallah. Allah atawaambia malaika, yule amekaa na wao ndio, na yeye amekaa na wao ndio, na yeye nimemsamehe. Kwa kuwa tu amekaa na kundi la watu ambao wamekusanyika kwa ajili yangu, na yeye nimemsamehe. Hivyo kama yuko mtu kaja kwa umbea hapa, kesha samehewa. Kama kuna mtu kaja kudadisi, kesha samehewa, kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu ni katika imani, kwa nini tusiseme alhamdulillah? Kwa nini tusimshukuru Allah? Kwa nini? Kwa sababu hakuna yeyote aliyeweka stopwatch kwamba tarehe kama ya leo tutakutana tena Tiwi baada ya miaka kadhaa zilizopita. Tulikuwepo katika viwanja hivi, tulimtaja Allah kwa wingi mno, lakini hamna yeyote aliyeweka dhamira kwamba mimi nimeseti kalenda yangu tarehe 15 mwezi wa 5 Sharifu atarudi tena Tiwi. Hayuko aloweka kalenda hiyo, lakini kwa kudura yake Allah katukadiria tunakutana tena. Tumswalie Mtume. Allah kapanga tulikutana miaka hiyo kwenye kudura zetu, kapanga tutakutana tena mwaka huu, na alichokipanga Allah kitakuwepo, na ambacho hajapanga Allah hakitokuwepo kwa hila ya mtu yeyote. Leo nataka niwakumbushe, kwa sababu nakumbuka mwaka 2023 nilipokuja hapa Tiwi niliwaambia hivi, kuna aya ya Qur'ani ndani ya Qur'ani Allah amenadi, na hili limetokea pale Nabii sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba, wako kundi zima wamekaa wamemzunguka Nabii. Mtume akamchagua mmoja katika masahaba, Ibn Mas'ud, sahaba mwembamba, sahaba mfupi, sahaba mdogo, akamwambia ya Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Qurani. Ibn Mas'ud alipoambiwa hivyo akasema, fa kaifa aqra'u alayka wa alayka unzil, vipi nikusomee Qurani ya Rasulullah na ili hali Qurani imeteremka kwako? Qurani imeteremka kwako, wewe ndiye unayefunuliwa wahai, Jibril anakuja kwako, iweje mimi nikusomee Qurani ya Rasulullah? Akasema, inni uhibbu an asmaa min ghairi, Kwamba mimi napenda sana kusikia mtu mwingine akisoma Qur'ani. Hii ni njia mojawapo ya mahaba, kwamba kumbe binadamu katika Uislamu huu hamna aliye bora atakayefaa kushikilia kitabu cha Allah peke yake. Hakuna aliyepasishwa na Allah kwamba wewe ndio mwenye Uislamu huu, huu Uislamu ni wako, hafanyi mtu chochote bila idhini yako, hayuko. Mtume kamwambia Ibn Mas'ud, nisomee Qur'an. Ibn Mas'ud akasoma Suratu Nisai, sura ya wanawake. Hii ni sura ya 4 katika mpangilio wa Qur'an, Masaf. Akasoma suratu Nisai hata jitu ila hadhihi alaya allati taqul fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ibn Mas'ud akasoma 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 katika surati Nisai, akafika katika aya ambayo Allah anasema fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, itakuwaje siku ambayo mitume wote, umma zilizotangulia, kila umma waletwe shahidi wao, kila umma asimame shahidi wao, ashuhudie matendo ya watu wake, jinsi walivyoishi, jinsi alivyoamiliana nao. Wajina bika ala haulai shahida, na wewe Muhammad utakapoletwa ili uwe shahidi wa Waislamu watiwi siku ya Kiyama. Sio watiwi peke yake, kwa sababu hawa ni ummati Muhammad. Itakuwaje? Ndo wewe sasa amesimama nabii atoe ushuhuda kwa ajili ya matendo yako, atoe ushuhuda kwa ajili ya akhlaki zako katika dini. Vipi uliamiliana na watu? Vipi ulishikamana na mafunzo yake? Vipi uliufuata Uislamu? Vipi ulivyoishi na watu katika Uislamu, majirani zako, ndugu zako, marafiki zako na watu baki, uliishi nao vipi? Walikuja wageni, uliwapokea vipi? Huyu ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kinachompita. Leo tumekusanyika hapa, lengo letu ni moja, kutoleana mawaidha na kufanya dua. Hivi nitawaulizeni swali, nani anayeruzuku viumbe? Nani anayemiliki kila kilichopo katika ardhi? Nani anayeruzuku waja? Nani anayeponya maradhi ya watu? Nani anayewalinda watu na mabalaa? Ni nani anayewafisha watu? Nani atakayewafufua watu? Nani atakayemtazama kila mmoja kwa matendo yake? Ni Allah. Kila mmoja aishike nafsi yake, ajue kwamba Allah ananiona, Allah ananiona, Allah anajua, Allah hapitwi na jambo lolote. Hivyo basi, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi katika dunia kana kwamba ni mgeni au mpita njia. Utaondoka, utaondoka ndugu yangu, utaondoka. Nani aliyekuwa na maneno mazuri katika dunia hii? Nani aliyekuwa na kauli njema katika dunia hii zaidi ya yule anayewaita watu kwa Mwenyezi Mungu? Ni nani? Hayuko. Lakini inakuwaje binadamu leo tunafanyiana mambo yasiyofaa? Nakuja kuwanasihi jambo moja, na hili inawezekana likabaki kwenye masikio yenu. Iko hivi, dunia hii Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba kwa ajili yetu, akaumba kila kitu. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye Allah ndiye kakuumbieni vyote vilivyopo katika ardhi, kaviumba kwa ajili yenu, lakini kaweka sheria, utaratibu katika kuliendea kila jambo. Ndiyo maana Allahu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwekea mipaka kaiteremsha Qur'ani. Leo tunadhani hii Qur'ani ipo tu kwa ajili ya kuswalia, kusoma kwenye khitma, basi baadhi ya Waislamu wanadhani hivyo. Lakini leo nataka nikujuze, wakati Allah amemteua Mtume Muhammad, kitu cha kwanza alichoanza nacho kwake ni Qur'an.
Swala ilikuja baada ya Qur'ani kumfikia Mtume katika kifua chake. Kwa hiyo swala ni jukwaa la Qur'an, lakini Qur'ani haijaja kwa lengo moja la kuswalia. Kama itatajwa Qur'an, ni lipi jukwaa la Qur'an? Ni swala. Swala ndilo jukwaa kubwa la Qur'an, lakini lengo la kuwepo Qur'an si kwa ajili ya kuswalia peke yake. Litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nur, imekuja Qur'ani iwatoe watu katika kiza iwalete katika nuru. Binadamu tunaweza tukaishi katika giza, lakini kama tukiiacha Qur'ani hatuwezi kuona nuru abadan, hatuwezi. Sio wewe, sio mimi, sio asiyekuwa Muislamu, sote binadamu katika ulimwengu wa Allah, tusipoifuata Qur'an, tusipoifanyia kazi Qur'an, tusipoisikiliza Qur'an, hatuwezi kuona nuru kamwe. Kwa sababu nafsi zetu, kila mtu anayo nafsi. Inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi, yani ziko nafsi ambazo zinazoamrisha maovu, na kanuni ya nafsi ni kuamrisha maovu, isipokuwa nafsi zile ambazo Allah amezirehemu. Allah akaiteremsha Qur'an akasema, ya ayuhan nas qad jaatukum mauidha min rabbikum wa shifau lima fi sudur wa huda wa rahma. Enyi watu, imekujieni mawaidha, maradi ni Qur'an. Qur'an imekujieni kutoka kwa Mola wenu. Lengo ni nini? Ili ije itibu maradhi yaliyopo katika nafsi za watu. Achilia mbali kuumwa, achilia mbali kurogwa, achilia mbali kuhusudiwa, yako maradhi katika nafsi za watu ambayo imekuja Qur'ani ili itibu maradhi hayo. Unaweza usiwe mwanga, usiwe hasini, usiwe nani, lakini ukawa na maradhi ya nafsi. Na maradhi haya hakuna daktari atakayeyatibu isipokuwa Qur'ani peke yake. Imekuja Qur'ani ije kuwa ponyo ya kutibu maradhi yaliyopo katika nafsi za watu, wa huda wa rahma. Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni huruma. Yeyote yule atakayeisikiliza Qur'ani, atakayeisoma Qur'ani, atakayeifuata Qur'ani, asiwe na wasiwasi, asiwe na wasiwasi, kwa sababu Allahu subhanahu wa ta'ala atamkidhia mahitaji yake, ataondoa maradhi katika nafsi yake na ataishi salama. Tuseme inshallah. Ukiachilia mbali kutibu maradhi ya nafsi, imekuja Qur'ani, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Qur'ani imekuja ni ponyo, na leo nataka nikujuze kitu kimoja. Ponyo iliyotajwa katika aya hii ni bora kuliko rahma za Allah, kwa sababu kanuni ya Allah ndani ya Qur'ani, Allah anapotaja vitu viwili kwenye aya moja, kile cha kwanza atakachotanguliza ndiyo bora kuliko kinachofuata. Allah anasema wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin. Rahma za Allah ni kubwa mno, rahma za Allah ni pana mno, hakuna atakayeweza kuzihesabu, hakuna atakayeweza kuishi na akazimaliza. Lakini alipoiteremsha Qur'ani kwa waumini, kaileta Qur'ani kuwa ni shifa, ponyo. Na tofautisha, ponyo siyo tiba. Ponyo sio nini? Sio tiba. Ponyo ni msaada katika tiba. Tiba yoyote hiyo isipokuwa na shifa haina maana yoyote. Ndiyo maana hayuko daktari atakayesimama akasema mimi ninazo dawa zinazoponya bila uwezo wa Mungu. Hayuko. Ndo yule kaenda hospitalini kafanyiwa operation, baada ya muda kadhaa kisu kipo tumboni, mtu anaenda akhera bila kuaga. Kwa nini? Kwa sababu Tiba yake haikuwa na msaada, tiba yake haikuwa na shifaa. Man huwa shafii? Nani anayeponya? Sio Allah. Kwa hiyo kuna dawa utakazotumia ukasema mimi kwa nguvu ya dawa hizi napona, na ukapona. Kwa hiyo Allah kaiteremsha Qur'ani kwa dawa yoyote unayojua wewe katika dunia hii. Bila msaada wa Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah huwezi ukapata shifa. Kwa hiyo shifa imekuja ni jambo la moja kwa moja katika maisha ya watu. Lakini wala yazidu dhalimina ila khasara, Qur'ani haiwazidishi madhalim ila wanapata hasara. Hapa mara nyingi nikitafsiri hapa nikaingiza ingiza vyombo, kuna watu yanawachoma. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Kuna watu hawatakigi haya kusikiliza. Dhalimin, madhalim, Qur'ani haiwazidishi chochote, wanapata hasara. Leo siingizi vyombo, tumsalie Mtume, tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Nahitaji tuanze dua mapema mno, kwa sababu kuna ratiba nyingi za kufanya baada ya dua inshallah. Lakini kabla tuingie katika dua, naomba muelewe, akitoka mtu akija pale akaja Tiwi, Waislamu wako wapi? Watasema wako pale Mwembeni chini pale kwenye Sabasaba hoteli. Wanafanya nini? Wanatoleana mawaidha. Yaani sisi hapa ndiyo mfano wa Waislamu wote duniani. Wakitupa kamera angani iwamulike Waislamu, wakija Tiwi wakitoa tulivyokaa hapa, nasema Waislamu wale, hata kama wako wengine kando, lakini kwa ujumla wetu huu lazima tuuwakilishe Uislamu. Tunachokifanya ni kumuwakilisha Allah, na hizi ndizo fadhila tulizopewa miongoni mwa zile nyingi. Katika fadhila hizi binadamu tunaishi leo, tunaombeana kheri, tunaombeana kheri, tunatoleana sadaka, tunatazamana kwa hali. Kama yuko mmoja wetu hali yake sio shwari, tunamsaidia. Tunaishi kwa kuheshimiana na kuweka mipaka, jambo ambalo walikuwa hawalifanyi watu wa kabla yetu. Mfano kaumu Lut, walikuwa na tabia mbaya balaa. Unakuta jidume zima na midevu linamsimamia mwanaume mwenzake, linamwambia mambo baby, mtoto umeumbika mashallah. Yani mwanaume anamchongea mistari mwanaume mwenzake, anamwambia asante. Usalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Wako hawako, hata zama hii wapo. Sasa hivi wamechupa mipaka, sasa hivi wanavishana hadi pete wanaume. Wanaume wanavishana pete mpaka wanafunga ndoa. Hivi we taswira tu, vuta taswira yako inakuwaje? Sasa pamoja na yote hayo, kwa fadhila za Mtume Muhammad bado tunahurumiwa. Wama kana Allahu muadhibahum wama kana Allahu liyuadhibahum wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Istighfar, tunamuomba Allah istighfar, tunamuomba Allah msamaha kila siku. Ndio maana hizi adhabu za Allah zimestop. Namalizia kwa hadithi ya Mtume ambayo ni dua, na kila mmoja aondoke na hili masikioni mwake. Kama ulikuja kwa ajili ya kheri, kama unampenda Allah na unajua anayetangazwa hapa ni Allah, anayetajwa ni Mtume Muhammad, uwe mwanamme uwe mwanamke, uwe binti uwe mvulana, uwe bibi kizee uwe babu, yachukue haya, ondoka nayo. Siku moja Nabii sallallahu alayhi wasallam aliinua mikono juu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, akasema: ya Rabbi, ewe Mola wangu, mimi nakuomba mambo matatu, nakuomba mambo matatu yasiukumbe umma wangu, nakuomba mambo matatu yapeleke mbali na umma wangu. Mambo matatu haya yasiusibu umma wangu. Jambo la kwanza, ya Rabbi, nakuomba epusha ukame katika umma wangu, wasipate ukame kama ilivyotokea wakati wa zamani. Mathalan kwa Nabii Yusuf, watu miaka 7 hawana chakula, watu wanaishi bila maji, watu wanaishi bila chakula. Nabii akaomba dua, umma huu tusipate ukame utakaotufanya tusipate maji ya kunywa wala ya kuoga wala chakula. Allah akasema tik, dua hiyo imekubalika, usiwe na wasiwasi, katika umma wako hawatopata ukame abadan. Na hakuna, tumeshawahi kuishi wiki mbili bila kupata maji, hata siku tatu tu kwamba maji hamna. Ushawahi kusikia historia? Katika umma huu haitowahi kutokea. Mtume kaliomba hili. Jambo la pili, Mtume akasema, ya Rabbi, na kuomba usilete gharaka, lile pigo la moja kwa moja kwa umma wangu, wasishambuliwe kwa hilo, usiwaadhibu kwa pigo hilo, kama ulivyofanya kwa watu wa Nuh, wakakuasi, ukajalia mvua ijae ardhini, watu wote wakadidimia. Walipofanya watu wa Luti, wakati wa Nabii Saleh, watu ukawaangamiza. Naomba katika umma wangu wasipate gharaka, wasipate pigo la moja kwa moja. Allah akasema tik, hiyo dua imekubalika, katika umma wako sitowaangamiza kwa pigo la moja kwa moja. Ndio maana watu wanafanya madhambi leo, madhambi madogo ambayo walifanya kundi si la watu wengi, walifanya madhambi makubwa watu wachache. Katika zama za Nabii Lut, Allah alipindua ardhi chini juu juu chini. Lakini madhambi yale yale katika umma huu wanayafanya watu mabilioni duniani, mpaka wanadhihirisha hadharani kwenye vyombo vya TV, watu wanaona, wanajirikodi, lakini bado Allah hajaleta pigo la moja kwa moja, kwa sababu nabii kaomba dua na Allah akakubali. Jambo la tatu, Mtume akasema, ya Rabbi, nakuomba usiuletee umma wangu wadui atakayesambaratisha imani yao. Allah akasema hili haliwezekani. Hivi Allah anashindwa na kitu? Hashindwi na kitu. Allah anasema haliwezekani, si kwamba mimi nashindwa kuzuia umma wako wasipate adui, bali hakuna mtu yeyote atakayetoka katika dini nyingine akaja kuwashawishi umma wako wavunje imani zao, waniache mimi Allah, wakusaliti wewe Muhammad, bali watajikusanya hawa hawa umma wako waharibiane imani wenyewe kwa wenyewe, hawa hawa. Hivi nikuulizeni swali tu, swali la haraka, yani mfano hai. Hivi yuko mchungaji atakayetoka kanisani aje msikitini awakusanye waumini wale wazee wa msikiti, kamati wanaitwa awaambie nyinyi wazee, huyu imamu wenu hawafai? Yuko? Yuko mchungaji atakayetoka kanisani aje awaambie nyinyi akina mama msipeleke watoto wenu madrasa kwa yule ustadhi? Yuko? Na nyinyi wenyewe hawa na umbea wenu ndio mtaanza kusharatiana habari, imamu hatufai, swadaka zetu anavaa kanzu nzuri nzuri peke yake, imamu hatufai, huyu imamu hatumuelewi elewi, huyu ustadhi hatumuelewi elewi. Yaani nyinyi hamuelewi, hamna mnachokielewa, ila umbea mnauelewa. Tumsalie Mtume. Hakuna atakayesambaratisha imani za Waislamu, bali sisi wenyewe tutapandiana fitna, tutachukiana, tutabezana, tutadharauliana, ili mradi tu tutiane visokoro kwinyo. Na wale pale wamekuja kutafuta hela, kama ni rahisi njoo tukaitafute wote. Si hela tu, si hela tu, si ndio? Njoo, gari liko pale, hata nauli ulipi, tutakubeba bure, twende tukazitafute. Sijui umenielewa? Kwa dunia hii tunaishi binadamu, sawa eh? Tunaishi binadamu kwa kutengenezeana zongo. Allah atunusuru, Allah atuhifadhi, Allah atulinde, Allah atujalie mwisho mwema. Yeyote kati yenu ambaye amefiliwa na baba yake au mama yake, Allah wajalie wazazi wake kauli thabit katika makaburi yao. Yeyote ambaye amepoteza mali yake, Allah mpe faraja ya kurejesha kilichopotea. Yeyote ambaye amefiliwa na mtoto wake, Allah mpe utulivu wa nafsi.
Yeyote kati yenu ambaye amesalitiwa kwa namna yoyote ile, Allah ampe faraja na sakina katika nafsi yake. Yeyote ambaye anayo maradhi, Allah amtibie maradhi yake awe salama. Yeyote kati yetu ambaye anahitaji ndoa, Allah amfungulie milango ya riziki apate ndoa. Yeyote ambaye hajapata watoto miongoni mwetu, Allah ajalie baraka apate watoto. Na yeyote ambaye yuko hospitalini hivi sasa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfungulie pazia zake za rahma ili aweze kumpa shifaa yake. Ndugu zangu katika iman, nistopie hapa kwa dakika hizi mbili tatu, tuingie katika dua.